Kwamba mtoto anakuwa na baba yake freedom nyingine ambaye si ya kawaida. Wanaanza hata kucheza cheza cheza pale wakinini wakiangukiana hata kupigana pigana na pilo, na wewe mama unaangalia hapo. Next stage utaona huyo mtoto ana mimba. Na nimepigiwa simu sana na watoto wengi wakiniambia, Bishop, mimi mimba ambayo niliyopata ni ya baba yangu mzazi, na mimi sasa hata ninaona haya, nitaambia watu namna gani nimebeba mimba ya baba yangu mzazi. Mtoto kama huyo yuko katika hatari kwa sababu.
Hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. Guys, tumeona mambo mengi imefanyika pale. Sasa tunaendelea na kumourn Betty Bayo. Lakini tukiendelea na kumourn, kuna video imetrend sana ya Pastor Kanyari akiwa na msichana wake pale wakicheza cheza. So tumetafuta Bishop atuambie kama ile kucheza, kwa sababu ukiangalia design yenye walikuwa wanacheza, hey, imeleta maneno sana. Tumetafuta Bishop atuambie kama mtu na mtoto wake anafaa kumshika amlete hapa mbele, kama vile umeona hiyo video ya Pastor Kanyari. Karibu Bishop.
Asante sana.
Yeah.
Karibu sana Peninah Rasugu TV. Nashukuru Mungu kwa neema hii ambayo Mungu ametupatia. Labda unatazama mara yako ya kwanza, mimi naitwa Bishop Israel Yohana, na nimekuwa nikitoa mashauri katika channels nyingi sana, more than 30 channels, na siku ya leo niko kwenye Peninah Rasugu TV. Kuna mambo ambayo yametukia sehemu nyingi sana. Nimepokea simu nyingi sana, hata watoto wananipigia wanasema kwamba baba zao wazazi wanawatumia kimwili. So na mambo yale ni mambo ambayo yanahuzunisha sana, kwa sababu wakati unapotumia mtoto wa kwako kimwili, unalala naye kama mke wako, umefunga destiny ya huyo mtoto, umeharibu destiny ya huyo mtoto. Huyo mtoto kuolewa inakuwa ni ngumu sana, huyo mtoto kufanikiwa ni ngumu sana, kwa sababu unapolala na mtoto wako, kile kinakamata mtoto ni laana. Unaweka laana ndani ya mtoto wako, sababu mtoto hapaswi kuona mwili wako. Unapoangalia katika Biblia, kuna mtu ambaye anaitwa Nuhu. Nuhu inasemekana kwamba kuna mtoto ambaye anaitwa Shem alienda akamwangalia akiwa uchi na akacheka, na akaenda akaita wenzake pale, akamwambia baba ako uchi, na akamchekelea. So maandiko yanasema kwamba yule mtoto alilaaniwa, akapata laana. Lakini hao wengine waliposikia walishika nguo, walishika nini leso, na wakuja kinyuma kinyuma wakamfunika. So kuna mambo ambayo nataka kufundisha sana kuhusu mzazi wa kiume na watoto wa kike. Na ni vizuri kwamba mzazi kuwa karibu na watoto wako, lakini sasa kuna mambo mengine, kuna closeness nyingine ambayo haileti shangwe sana kwa watoto wa kike. Maana kama wewe mzazi wa kiume, nafikiri pia lazima kuwe na mipaka katikati yako na watoto wako wa kike. Kwa sababu nao kuna kitu kinaitwa private parts. Private parts. Private parts, kuna sababu ya kuitwa private parts. Kwa hiyo private part yako na private ya mtoto wako wa kike ni vitu viwili tofauti. Wewe unafaa uchunge private part yako na mtoto wako wa kike pia achunge private yake ya kike na pia umprotect. So na jambo la kwanza, huyu mtoto mdogo wakati wengine wanaanza kuwa katika adolescent stage, huyu mtoto unaweza kuta kwamba wakati mwingine labda hajazoea wanaume kule nje. Na inakuwa ni wewe wa karibu na yeye. So mwanaume anayeona wa karibu ni wewe. So kuna temptation zingine ambazo unaleta kwa mtoto. Unapoleta zile temptation kwa mtoto, ni rahisi sana mtoto yule kuingia katika yale kutempt yule mtoto kimwili. For example, sasa kuna picha moja ambayo inatatanisha sana tukiona huyu ndugu ama huyu mchungaji ama tumuite tu huyu ndugu akishika mtoto wake kwenye kifua hapa hivi, kwenye sehemu ya kifua ya mtoto hapa, na anashika tight, Alafu kisha analeta mkono wake kwenye kiuno. So kuna mambo mengine watu wanashangaa, hakika inakuwaje sasa uko na freedom ya mtoto wako hivyo, unaweza kumshika hata sehemu ambazo hazifai baba kushika sehemu zile. Inakuwa ni jambo la aibu sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtoto kama ule hawezi kuwa safe katika mikono yako. Mtoto kama
Bishop, ukiangalia hiyo video vile Pastor Kanyari alikuwa ameshika yule msichana, alikuwa amemkaribisha kama bibi yake, kumkaribia hapa karibu. Then huyo msichana akaweza kuambia babake, nasikia nyege. Sasa
Aya, mtoto akasema hivyo.
hebu tufafanulie vizuri, ni vizuri msichana kukaa like kukaribishwa na babake hapo hivyo, kushikwa huku kwa kifua.
So kushika mtoto alafu unamshika katika hali ya mahaba kama baba mzazi, inamaanisha roho iliyoko ndani yako ni roho ya uzinzi na uasherati. Maana unaposhika mtoto katika hali ya mahaba na ni mtoto wako wa kike, inaonyesha wazi roho iliyoko ndani yako si roho ya kiungu, ni roho ya uzinzi na roho ya ukahaba. So kuna wazazi wengi sana ambao kuna hiyo roho ambayo ni ya uzinzi na ukahaba. So na jambo la kwanza, wewe kama mzazi wa kiume unapoanza kucheza cheza na mtoto wako wa kike, unaanza kumshikashika mpaka unamshika katika sehemu ambazo ni sensitive sana, inamaanisha kwamba una tempt huyu mtoto, na unapo tempt unaamsha hisia zake, na kama baba unapoamsha hisia za mtoto, inamaanisha wewe ni mtu ambaye umebeba laana, wewe ni mtu uliyelaaniwa. Unapoamsha hisia za mtoto na wewe ni baba mzazi, inamaanisha kwamba wewe maisha yako ni maisha ambayo yana laana, kwa sababu Biblia inasema kwamba walee watoto katika njia ya kiungu. Na kulea mtoto katika njia ya kiungu ni vizuri kufundisha mtoto mambo fulani na fulani si mzuri. Ni kufundisha mtoto huyu kwamba asikae karibu na wanaume kwa haraka mpaka afike wakati ambapo muda wake wa kuolewa, hapo hivyo ndipo sasa mwenyewe anachagua la kufanya ni lipi. Lakini sasa wewe nao kwamba wewe katika umri huu wa mtoto ni mdogo, nafikiri hajafikisha 18 years huyo mtoto.
Hajafikisha.
Hajafikisha 18 years. So na unapofanya mtoto hiyo inaonekana inaitwa sexual abuse. Unaposhika mtoto katika sensitive areas, wewe unafaa uchukuliwe hatua na ushtakiwe katika ile sheria inaitwa sexual abuse.
Sasa Bishop, tumeona Betty Bayo ameacha watoto wawili, wa kike na wa kiume. Betty Bayo alikuwa na mwanaume, alikuwa ameolewa. Na ukiangalia kuna video za hapo nyuma nyuma, huyu mwanaume mwenye alikuwa ameoa Betty walikuwa wanacheza pia na huyu msichana akimbeba. So watu wamekuwa wakiongea sana wakisema huyu mwanaume anapenda kubeba huyu msichana, apendi kubeba kijana. Je, hao watoto watabaki kwa baba mgani?
Nafikiri kwamba hao watoto unapoangalia hao watoto katika mikono ya huyu mwanaume aliyekuwa ameoa Betty na Betty hayuko, na unaangalia kwamba huyu mwanaume, huyu mtoto si biological daughter wake. Huyo mtoto anapobaki katika ile mikono ya huyu mwanaume na anaelekea adolescent stage, katika hali ya kuelekea adolescent stage, na unaangalia ile mchezo wanaocheza pia na huyu mwanaume ni mchezo ambayo inaweza elekeza huyu mtoto pia katika majaribu na hisia zake zianze kutamani mwanaume. So huyu ni mtu ambaye si biological father, na anapobaki na mtoto kama yule na si mtoto ambao ni wake wa kuzaa, inakuwa kwamba maisha ya ile mtoto yanakuwa hatarini. Yule mtoto yuko hatarini wa kufanywa kama mke na yule mwanaume, kwa sababu nasema dalili ya mvua ni mawingu. Na kama baba mzazi wewe unabeba mpaka mtoto wako wa kike unamuinua juu, na unajua kwamba hii umri wake, mwili wake umeanza kuwa sensitive, Hisia ameanza kuwa na hisia, na wewe unataka kumuinua juu na kucheza na yeye.
Mm. Mm.
Ina maana kwamba wakati mama hajaondoka na wewe umebaki peke yako pale, hakuna mke, kuna uwezekano wa kumfanya huyu mtoto kama mke wake. Na ndio unakuta hapo ndio kunakuwa na shida sana ya wale watoto ambao wameolewa na mama zao. Wengi wa wale watoto ambao wameolewa na mama zao, wanapopata wababa, wanapopata wanaume ambao hawana mipaka na watoto, wanaenda hapo kulala na hao watoto, hata kubeba mimba za hao wanaume.
Mm.
So na hata wanaenda hapo watoto kuwapatia hata mimba. So inakuwa kuna hatari sana. So ni vizuri sana wewe unapoolewa na mwanaume, jambo la kwanza, huyu mwanaume ni vizuri muelewe vizuri. Muelewe kama ataheshimu watoto wako, ataheshimu mipaka yako na watoto wa kwanza, watoto wa kike.
Mm.
Na unapoona kwanza kama wazazi ni vizuri kwanza watu wazazi wa kike ni vizuri mnakuwa sana very careful na watoto wenu wa kike. Kuna ile freedom unakuta kwamba mtoto anakuwa na freedom na baba yake, freedom nyingine ambaye si ya kawaida. Wanaanza hata kucheza cheza cheza pale, wakinini wakiangukiana, hata kupigana pigana na pilo, na wewe mama unaangalia hapo, next stage utaona huyo mtoto ana mimba. Na nimepigiwa simu sana na watoto wengi wakiniambia, Bishop, mimi mimba ambayo niliyopata ni ya baba yangu mzazi, na mimi sasa hata ninaona haya, nitaambia watu namna gani nimebeba mimba ya baba yangu mzazi. Mtoto kama huyo yuko katika hatari, kwa sababu mtoto kama kuolewa ni ngumu sana. Umeharibu destiny ya mtoto, umeweka kitu ambayo ni roho, ni rejection ndani ya mtoto, kwa sababu mtu ambaye amelala na baba yake ni mtu ambaye roho ya rejection hutembea ndani yake, kwa sababu baba mwenyewe ameweka rejection ndani yake. Amepata laana, na mtu ambaye amepata laana ni mtu ambaye hawezi pendwa na mtu yote.
Mm. Mm.
Kaini alipolaaniwa na Mungu, kila mtu alimuona Kaini akataka kumuua. Na wengi ambao mnanikiza hapa mmelala na wazazi wenu, natumai kwamba wengi wenu hamjaolewa. Hata mtu anapoingia katika ndoa, anaingia kwa ndoa leo, kesho anatoka. Anaingia kwingine leo, kesho anatoka. Labda shida tu ni kwamba alala na baba yake mzazi. Na unanisikiza hapa hivi, usiwahi lala na baba yako mzazi. Unapolala na baba yako mzazi, utakuwa na laana ya milele, na hapo ndio huchangia kwamba roho hii ya premature death.
Mhm. Bishop, tuseme mtoto alikuwa mdogo then mamake akaaga dunia. Sasa hiyo harakati ya nini wameachwa na baba, baba akamwingiza mtoto box, wakaanza kulala na yeye. Yule mtoto babake aliaga dunia juzi. Yule mtoto tutamfanyaje? Anaweza fanyiwa aje ndio hiyo laana imtoke?
Sidhani kwamba mtoto ambaye amelala na baba yake, jambo la kwanza, unajua kuna laana ya baba.
Mhm.
Laana ya baba hata ni ngumu sana laana ya baba kuondoka, kwa sababu yule baba amelaani, unless baba mwenyewe anene baraka kwako.
Mhm.
Lakini laana ya baba si ile ya kwenda kuombewa na kukemewa, laana ya baba iondoke. Kama baba amelala na wewe, maisha yako inakuwa na shida, unless sasa kufanyike jambo lingine ambalo ni extra spiritually, ya kwamba hapo panahitaji mpaka hata dhabihu kwenye madhabahu, kwamba yule mtoto ajenge madhabahu ambayo yatampigania, kwa sababu ni kama baba sasa amechukua mtoto amemtupa jangwani.
Mhm. Mhm.
Baba anapolala na mtoto hamtakii mambo mazuri, hamtakii maisha mazuri. Ni kama sasa vile mtu anabeba mtoto miezi 9, kisha mtoto anamzaa anamtupa.
Mm. Mm.
So hivyo ndivyo sasa ilivyo kama mtu anapolala na baba yake mzazi.
Mhm.
Mtu anapolala na baba yake mzazi inamaanisha kwamba ameharibu future yake milele.
Mm.
Na mambo kama hayo, laana hiyo ya mzazi, jambo la kwanza, kama mzazi ndiye alikutakia, inamaanisha sasa nao yule ambayo mtu mzazi ambayo unahitaji wa karibu na wewe ni Mungu. Kwa sababu nao kama mzazi amekuweka laana kama hiyo, ni vigumu sana tena the same same mzazi aende aitoe.
Kwa sababu jambo la kwanza ameharibu destiny yako.
Mhm.
So kilicho mnapojua huko namna ile, ni vizuri kutafuta mtu ambaye ni wa kiroho. Tafuta mtu ambaye ni wa kiroho, ambaye anaweza kuwa ni baba wako wa kiroho, na umfanye kama baba. Nenda umueleze mambo yaliyotokezea, na nafikiri kuna wengine wanaweza kushauri vizuri sana jinsi ya kujenga madhabahu ambayo itakufanya sasa wewe uishi maisha ambayo haina lawama ndani yake.
Mm.
Ila kwamba si ni jambo ambalo si nzuri kabisa hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Laana ya baba ni laana hatari sana, inaweza kufanya uteseke sana sana katika maisha yako, na wengine destiny zao zimeisha hivyo.
Mhm. Mm. Yeah.
So kama wewe mtoto ambaye umelala na baba yako, wewe unahesabiwa kama mtoto yatima, kwa sababu jambo la kwamba baba anapolala na wewe ameharibu destiny yako, ni kama hana haja na wewe tena.
Mm. Mhm. Mm.
Wewe unakaa sasa unafaa wewe sasa unalinganishwa na yule mtoto ambaye ni yatima, ambaye hana mzazi. So sijui ni nini inaweza tendeka, lakini bado kwamba unaweza keti chini na huyo baba yako na akubariki, anene baraka kwako, na kama atakiri makosa yake mbele ya Mungu kwamba alifanya makosa, na the same same father huyo anene baraka kwako, na kuachilie na kuombee maisha mazuri.
Mm. Mm.
Na kama huyo mzee atajipeana kwa Mungu pia atubu dhambi zake, akitubu dhambi zake basi na anene baraka kwako, maisha yako iende iweze kwenda sawa. Watoto wengi wanateseka kwa sababu ya hii laana ya kulala na baba zao.
Mhm.
Na kama umelala na baba yako, labda utahitajika ndio ukuje kwa mchungaji ya kushauri. Baada ya kushauri, kuna yale ile mwelekeo unaweza kukupa jinsi ambavyo unaweza kumpata huyu baba yako vizuri na muongee vizuri, na ikiwezekana tafuta mzee pia, ama kama ni anko zako, na muende nao mahali pale.
Mhm. Yeah.
Na yule mzee pia ni vizuri kwamba aweze kuongeleshwa na anene baraka kwa mtoto wake.
Mm.
Kuna wazee ambao mnanisikiza hapa, labda umeshawahi kulala na mtoto wako na mtoto wako anateseka. Ni vizuri muite huyo mtoto, muombe msamaha. Baada ya kumwomba msamaha, nena baraka kwa huyo mtoto. Maana usiponena baraka kwa mtoto wako mwenyewe atateseka. Na atateseka miaka mingi na maisha yake yataharibika. So kama uko mahali hapa pia ulipitia mambo kama yale, ni vizuri kwamba na umeenda kwa baba yako labda akakosa kumsamehe na mambo mengine, na ni ngumu sana kuenda the same same wakati ule.
Mm.
Wengine ni vizuri uende kama mumekaa muda kabisa bila kuonana na yule baba yako. Then sasa unapomtokezea baba yako, unapokuja, kwa sababu kwa baba yako hata kama alitenda hivyo bado ni baba yako. Unaporudi kwake, rudi na kitu mkononi. Na baada ya kurudi kitu mkononi, unamwambia baba, najua kwamba ulinitendea hii na wewe ni baba yangu mzazi. Usiende na matusi. Usiende na matusi, nenda mwambie baba, wewe ni mzazi wangu na ulinitendea hiki, na mimi naomba baba, mimi nilikusamehe na mimi nahitaji baraka zako.
Mm. Yeah. Bishop, juzi tumeona Obinna ni single father. Ni single father wa watoto watano. Sasa juzi juzi tu akifanya content na watoto wake. Kuna wasichana, ako na wasichana wanne sasa. Akaambia msichana, nenda uvalie bra. Msichana akamwambia, mimi hata bra zangu hazinitoshei, nataka niende surgery, nifanyiwe surgery, nitolewe nikae kama mwanaume. Sasa hiyo harakati ya kubishana, huyo mtoto akaambia Obinna, hata we dad najua hujavalia boxer, na kama umeivalia tuonyeshe. Sasa wewe kama bishop unaweza ambiaje single fathers na single mothers vile wanalea watoto?
Single fathers, kama mko hapa mnanisikia, kama mko na watoto wasichana, oweni. Oweni mabibi mkae nao. Maanake msipooa na mko na watoto pale wa kisichana, na muwezi mkakontrol miili yenu. Tafadhali oweni.
Mm.
Oweni, tafuteni mabibi, mabibi ni wengi. Tafuteni mabibi muweze kuoa ili watoto wenu wakawe safe. Maana mnapokaa senior bachelor miaka yote mnajaribiwa, kisha mnarudi kuonana kimwili na watoto wenu.
Mm.
Hiyo ni laana mnaweka ndani ya watoto wenu na mnaharibu future ya watoto wenu.
Na labda kuna mtu pengine unatazama pale, future yako imeharibiwa na baba yako mzazi. Ni vizuri utafute spiritual guidance. Tafuta spiritual guidance. Kuna mtu atakayekushauri vile utakavyofanya maisha yako yarejee. Ehe. Kuna swali lingine?
Okay. Ah, niko sawa.
Sasa kama
Sasa hebu tumpea Bishop Kanyari, not Bishop, Pastor Kanyari mawaidha pale wale watoto juu, kwa sababu yeye anasema watoto ni wake, anawahitaji akae karibu na wao. Wewe utamwambia aje?
Bishop Kanyari, mashauri yangu kwake ni ya kwamba Bishop Kanyari, tafuta bibi uoe. Tafuta bibi uoe, na ukisha tafuta bibi uoe, nafikiri hao watoto watakuja kaa na wewe, sana sana huyu mtoto wa kike atakuwa safe na wewe. Na usipooa ukae na ule mtoto, kuna hatari ya huyo mtoto kumfanya kama mke wako na mtoto wako really, kwa sababu matendo anayotenda si matendo mazuri. So shauri yangu Kanyari kwamba tafuta bibi, oa. Na ukisha tafuta bibi uoe, nafikiri sasa, kwa sababu mke kama mke ashakufa tafuta mke oa. Na unapokaa tafuta mke oe, then hao watoto wako watakuwa safe mikononi mwako. Na mimi nakushauri kama askofu, natumai kwamba umenisikia.
Asante Bishop. Sasa kuna mtu anakutazama pale angependa kukufikia, unapatikana wapi?
Mimi napatikana kwa wale, kuna watu ambao wamekuwa wakiulizia sana, mchungaji, kanisa lako liko wapi? Nafikiria kama kuna mtu ambaye ni attentive, lazima nataka nipeane direction mpaka ya kanisani. Kama uko town, nenda bus station, chukua gari za Lungalunga pale bus station ama City Stadium, gari za Lungalunga zinapatikana pale. Ukisha panda gari za Lungalunga, waambiwa kushukishia stage inaitwa Corner Stage. Corner ni after Mareba, una corner stage. Unapofika corner stage, teremka na hiyo barabara. Mahali inapoteremka pale kuna mahali kuna car wash. Ukiwa kwenye car wash, basi uliza kwa Bishop Israel Yohana, kanisa ambayo iko kwa hall, kanisa ambayo iko kwa community hall mahali pale, na wanafikiri watakupatia direction na utafika mahali pale sawa sawa. Kama uko upande huu mwingine, labda umetoka Kayole, Umoja, Pipeline, kuja na hiyo barabara ya Doni, ukishafika pale Doni pale kwa Total ya Doni, cross ng'ambo hii ingine ya barabara hiyo ya kwenda Industrial. Ukisha cross kwa ile barabara ya kwenda Industrial, bas kuna hapo hapo kuna stage hapo inaitwa ya kwa Kenya Power. Hiyo stage hapo hivyo kuna magari za kwenda hapo Lungalunga, ingia gari waambie wakushukishie kona. Na ukishafika kona teremka pale car wash, ulize kanisa liko kwa hall la Pastor Israel Yohana, utaonyeshwa mahali ilipo. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Na labda utaeleza kuhusu foundation yenu.
Yeah, so guys, asante sana Bishop.
Yes.
Mi nitawaambia tuko na foundation tunasaidia watu pale kijiji wenye mngetaka kutusupport, kutushika mkono, namba iko chini ya screen. Chukua namba hapo tupigie na tutashukuru Mungu. Ukitutumia pesa, ukituambia uko na manguo, viatu, anything yenye unaweza share na sisi, yenye unaweza share na hawa mama. Kuna wamama wako pale sana wanapitia shida mingi sana. Mama ni single mother, ako na watoto, hana kazi, anapitia mambo mengi sana. So tukiwashika mkono, hata God anatubariki sana. So guys, mi nitawaambia make sure umesubscribe na tupatane tena kwa next video. Bye bye guys.